Shukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada tu kuingia madarakani mwaka wa kwanza ule akatuongezea fedha za matengenezo ya barabara kutoka kiasi cha shilingi bilioni 8.2 zilizokuwa awali mwaka wa fedha wa nyuma yake ambayo ni mwaka wa fedha 2020 2021. Ulipokuja mwaka wa fedha ambao ameingia yeye 21 22 akatuongezea shilingi zipatazo bilioni 9.759 sawa na ongezeko la asilimia 119. Kwa hiyo kama mkoa tukawa na fedha jumla shilingi bilioni 17.958. Katika hilo ongezeko ambalo ni sawa na asilimia 119 limetuwezesha kujenga barabara kilomita 722, lakini tukajenga madaraja 35 na makalavati makubwa 72. Lakini isitoshe hapo mwaka huu wa fedha ambao ni 2022 2023 mama yetu kipenzi akatuongezea fedha tena kutoka hizo bilioni 17.959 za mwaka wa fedha uliopita mpaka bilioni 23.542 sawa na ongezeko la asilimia 187. Katika ongezeko hilo kimkoa tumeweza kutengeneza barabara jumla ya kilomita 718.88, tumejenga madaraja makubwa 24, lakini pia tumejenga mabox culvert makubwa 199. Sasa ukiona ongezeko hilo limetupelekea sasa kuwa na uwezo wa kuhudumia mtandao wetu niliotaja awali wa kilomita 4512.24, na kitendo hiko sasa kimepelekea, ukiangalia kwenye mtandao wetu wa barabara, hali ya barabara sasa zimebadilika. Awali kabla awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, tulikuwa na hali nzuri ya barabara ya kilomita 417 tu. Lakini baada ya hilo ongezeko la fedha tumepata sasa hivi mtandao wa barabara wenye hali nzuri wa kilomita 883 sawa na ongezeko la asilimia 19.59 ukilinganisha na ile awali ilikuwa asilimia 9.2. Wa fedha wa 2022 na 2023 kama tulivyosema tuna bajeti ya shilingi bilioni 53.542. Katika kila halmashauri tunatekeleza miradi. Ukianza na Busokelo, wao kwenye mgao wao shilingi bilioni 23.542, wao peke yao wana bajeti ya shilingi bilioni 2.252 na wanatekeleza miradi 25 mbalimbali, madaraja, makalavati pamoja na barabara. Lakini ukija Chunya kwa mwaka huu wa fedha wana miradi 23 na wametengewa fedha shilingi bilioni 2.285 kutoka kwenye ile bajeti tuliyosema shilingi bilioni 23. Lakini kuna Kyela wao wanatekeleza miradi 17 na katika zile fedha wana kiasi cha fedha shilingi bilioni 4.058. Lakini kuna Mbarali nao wana miradi 25. Hii miradi, waandishi wa habari, ni mikubwa. Hii ni miradi ni mikubwa sana. Kwa hiyo ukiona 17 25 ujue ni miradi mikubwa sana, kwa sababu ina ujenzi wa lami, ujenzi wa madaraja na ujenzi wa mabox culvert makubwa. Lakini ukienda kwa Mbeya ya jiji au Mbarali nimesema wana miradi 25 na ndio wanatekeleza hiyo bilioni, wana fedha hiyo shilingi bilioni 3.254. Lakini kuna Mbeya jiji hapo wanatekeleza miradi 33 ambao kuna ule mgawanyo wa shilingi bilioni 23, wao wana shilingi bilioni 5.812. Lakini kuna Mbeya vijijini, halmashauri ya Mbeya vijijini ambayo tuna maarufu Mbeya DC, wao wanatekeleza miradi 18 na wametengewa kiasi cha shilingi bilioni 2.773 kutoka kwenye ile bilioni 23. Lakini kuna Rungwe nao wanatekeleza miradi ya 26 kwa thamani ya shilingi bilioni 3.104. Kwa hiyo ndio miradi yetu ambayo tunatekeleza mwaka huu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kama tulivyosema awali, sisi kama watekelezaji wa Miradi ya hii ambayo tumepewa serikali, tunahakikisha kwamba miradi kwanza itakamilika kwa wakati, lakini ubora wa miradi utazingatiwa ili kuweza kupata thamani ya fedha.